Kwa nini kwa tight? Shikanisha we nawe, si kila kitu lazima uambiwe. Kwani ulipata D kwa shule? Mi naongeanga na S students 001 index 001. Shikanisha, my friend. Anyway guys,
Yaani mami, mbona umemute? Unaona siku hizi venye Pamela matako imemea.
hata Pamela, wacha nikwambie, na unacha nikwambie Gigidola, wacha nikwambie Gigidola.
Nimeunmute. Usiongee, usiongee sana, nimefinya macho moja.
Haya, wacha niache, wacha niache.
Ai.
But anyway Gigi, mimi kenye ninaweza sema, Oga Obinna, niko ready kukufa, siwezi kuogopa wewe.
Jamani.
Wewe ni nothing, wewe huwezi nitoa Kenya, wewe ni nothing. Mimi Gigidola, mimi am a hardcore criminal, huwezi nitoa Kenya hivi nani Obinna, huwezi, huwezi.
Kosa brand, usijiite hiyo jina.
Afadhali nianguke na wewe na nijiue, hauwezi. Sisi wote tutaenda chini. Kitu yenye mimi nimesema tu,
Na kuna wasichana unawajua hapa TikTok lakini hutaki kuwataja.
Gigi, mbona hakukamilisha kesi ya kotini ambaye yeye aliweka dhidi yangu? Hiyo ndo kitu mimi nataka kumuuliza. Mbona mpaka wa leo mimi sijaenda kotini? Mbona mimi sijaipigiwa simu hata niingie kotini na link? Mbona sijaishikwa? Mbona tujaiendelea? Mbona hiyo story ilizima? Mimi nataka unipeleke mpaka mwisho, nipeleke mpaka hell, niingishe hell.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama Ambare anasema aligropiwa, I know he is capable and even worse. Na Kibe amesema sasa, umesikia Kibe amesemaje? This is a guy that can gonolize your own wife, na anajua ni wife yako, ako na pepo. Si Kibe amesema? Watu wanamjua Gigi.
Uliona venye anyway, siku hizi
Ni vile tu Kenyans wamjui. Kenyans wanaona mtu wanaona kwa nini? Wakati mimi naongelea, unajua hata nilikuwa naambia Wakenya, wakati mimi naongelea Obinna hakuwa na pesa, alikuwa nobody. Ndiye alikuwa anapatanga tu chance kidogo tu hapo anaonekana Churchill. Surely he was a hustler. Mtu anakuanga na past. Unaelewa?
Sasa ya mimami na msiniambia mjaona venye na nini na nini.
No, Kalusi, wacha nikwambie. Unaona wakati aliweka mkono hapa, alafu akaeka mkono ingine akaanza kunidara huku, nikasukuma hiyo mkono, alienda huku kwa nini kwa tight. Shikanisha we nawe, si kila kitu lazima uambiwe. Kwani ulipata D kwa shule? Mimi naongeanga na S students 001 index 001. Shikanisha, my friend. Anyway guys,
Yaani mami, mbona umemute? Unaona siku hizi venye Pamela matako imemea.
hata Pamela, wacha nikwambie, na unacha nikwambie Gigidola, wacha nikwambie Gigidola.
Nimeunmute. Usiongee, usiongee sana, nimefinya macho moja.
Haya, wacha niache, wacha niache.
Ai.
But anyway Gigi, mimi kenye ninaweza sema, Oga Obinna, niko ready kukufa, siwezi kuogopa wewe.
Jamani.
Wewe ni nothing, wewe huwezi nitoa Kenya, wewe ni nothing. Mimi Gigidola, mimi am a hardcore criminal, huwezi nitoa Kenya hivi nani Obinna, huwezi, huwezi.
Kosa brand, usijiite hiyo jina.
Afadhali nianguke na wewe na nijiue, hauwezi. Sisi wote tutaenda chini. Kitu yenye mimi nimesema tu,
Na kuna wasichana unawajua hapa TikTok lakini hutaki kuwataja.
Gigi, mbona hakukamilisha kesi ya kotini ambaye yeye aliweka dhidi yangu? Hiyo ndo kitu mimi nataka kumuuliza. Mbona mpaka wa leo mimi sijaenda kotini? Mbona mimi sijaipigiwa simu hata niingie kotini na link? Mbona sijaishikwa? Mbona tujaiendelea? Mbona hiyo story ilizima? Mimi nataka unipeleke mpaka mwisho, nipeleke mpaka hell, niingishe hell. Nitafika hapo niambie Lucifer, ngoja kwanza. Nataka kudeal na huyu mbakaji alafu mtanifanyia kenye mnanifanyia. I'm ready to go at any length na yeye. Mimi siwezi muogopa. Mimi kenye nataka kumwambia ni hivi, Oga Obinna, ipo siku. Hata R. Kelly alikuanga, hata P Diddy walikuanga wakubwa kushinda fame yako.
Niita kwa show. Kweli PDD kweli. Yaani mimi hebu tuambie PDD yako aje?
Ipo siku. Si ndio hii imeanza kutokea. Siuni Ambare amesema, siuni Kibe amesema leo. He has a dark heart.
Ipo siku na namdea atumie Kibe barua zake za ujinga za matakataka. Ipo siku ukweli tu itatokea hivi wa. Na unaona wakati Truth Watchdog alileta wale mademu wawili, akaanza kufanya video akisema ati no, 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 no. You know the other one, I'm already taking her to court. But these two ladies, they are still students in school and I want to give them another chance.
Sasa wewe ndio alikuwa anapeleka kotini, wewe ni wa kotini.
Mimi ni wa kotini, alafu ati hawa watu wengine, ati hawa wa student wengine anataka kuwapea chance ati ndio warekebishe cause ni watoto. Hapana. By the time alikuwa anaongea hivyo, lawyer wangu alikuwa ameshika hao wasichana wawili. Tulikuwa tushawapeleka, ripoti yake ilipigwa OB Thika Police Station, my friend. Statements zilishachukuliwa.
Msio mpaka tufike 100.
By the time alikuwa anaongea hivyo kwa media, tulikuwa tushaandikisha statement, tushaandikisha OB, na nikaambia hao wasichana, one of my lawyers will represent you because me I needed a female lawyer and I also needed a male lawyer. Tukamtumia barua ya respond. Mimi huwezi nitumia cease and desist order, naelewa law. Si kwani kurespond kwa cease and desist order ni 5K? 5K na ni mbakaji.
Ya Mimami, wacha nikuambie sasa hapa ya Mimami na Black Cinderella. Tumeitwa Tanzania party na beshte yangu anajuana na maselebi. Tukaenda ya Mimami. Ule hajataka kutoka huko kwa room yake huko, anataka kuja kulala na mimi. Mimi kenye Cinderella anaongea naelewa.
Hata mi naelewa,
Naelewa.
kila mtu anaelewa. Hata hawa wenye unaona wakijiulizisha maswali za kijinga hapa wanajua what happened with men.
Gigi, Gigi, na wewe unajua, wacha nikwambie the rot in this industry, Gigi. Vile nilikuwa nafanya human right, I was ready to go down with each and every celebrity. Wewe unajua mimi nimepigana na Mr. Nice Kitale kwa room. Mr. Nice anataka mpaka akani hey.
Hebu Mr. Nice mmoja huyu mwenye kuku kapanda baskeli.
Mpaka nilitoana naye na chupa, mpaka alitoroka na cat na nini na akiwa na towel ya white.
Ehe.
Hawa ma celebrity, mi nimekuambia kitu moja, kitu isiai kudanganya ati wewe ni msichana mdogo na unataka kuingia tukue kwa music video ya celebrity ama unataka kuingia kwa sherehe gani?
Ah, ngoja nijibu huyu kidogo. Nani amekwambia alitoroka? Alikuja juu ya 1 2 3 hajatoroka. So ya Mimami kulisha huyo mtu aende penye anaenda.
Ng'ombe kama hii, ng'ombe kama hii tukitoroka tunajificha Uganda jameni. Uganda penye DCI anaingia. Tukitoroka tunajificha Uganda na tunaambia watu tuko Uganda. Tumia akili my friend, wacha kutumia kipochi manyoya kwa kichwa. Tumia akili.
Lakini kweli kusema ukweli ma celebrity wana masifa mbaya. Ukipata celebrity mwenye ametulia ni wachache sana. Sasa unaona kama mtu kama for example mtu kama Diamond anazalisha huku anazalisha huku, bora amelala na yeye amezalisha, yani wanatumika tumika tu unaona.
Wewe
Alafu unajua wasichana wana ushamba mwingi, like yeye anataka tu aonekane alilala na mtu fulani kwa sababu ni celebrity.
Yeah.
That's the problem with girls.
wacha nikuambie, mimi tulikuwa tumeenda, nilikuwa siku yetu ni hapo katikati ya Kitale na LD.
Mwisho imeshuka.
Ati tumeambiwa Mr. Nice ana perform kwa hii club inaitwa Makuti Kitale. Tukaambiwa na nani walikuwa wamekuja au wengine sitawataja juu tunaheshimiana sana. Tukaambiwa Mr. Nice anataka dancers. Unajua zile wimbo zake ni za kudansiwa. So tukaambiwa tutalipwa.
Kuku kapanda basikeli hiyo bata kapalala hizo.
Yeah. So ni hiyo siku hata kwanza nikafanya practice. Kuku kapanda baiskeli dada nilikuwa kwanza napeleka tumbo hivi. So unajua ile style yake. Nikajua tunaenda kudance. Tukafanya show vizuri. Msanii akalewa kila kitu. Penye sisi tumebukiwa room, mimi yangu Gigi, mimi yangu sikubukiwa room. Mi niliambiwa nitalala kwa room fulani. Kumbuka Mr. Nice tukifika kwa hoteli yenye tunafaa kulala, alikuwa huko bado kwa bar. Hiyo hoteli iko na bar juu. So bado alikuwa anakunywa huko na sijui producer na hiyo crew yake. So mimi nikaambiwa, oh, wewe uko na room yako special. Nikajua juu mimi nimeita wale mademu wengine, mimi na treat you, si mimi ndo mwenye deal, unaelewa? So mimi na treatiwa poa juu mimi ndo nilikuwa hata na nyash, mimi ndo nilikuwa na nyash, mimi ndo nilikuwa na make sense Gigi. Kaambiwa room yangu ni hii ingine. Kuingia kwa room Mr. Nice anakuja usiku. Gigi, how do I share a bed with Mr. Nice na tujaongea hata tujakatiana? Unajua usipokuwa mkali, mimi I was like no. Hiyo upuzi msiniletee.
Utafunika, ya utafunika.
Nani aliongea mambo ya kukuja kumtomba ati yeye ni msanii? Nani aliyesema mambo ya kuja kumpea matako? Mlituita kazi tumedance, mtulipe 2500 alafu mtupandie juu.
Yeah.
Unakumbuka msichana alitokea Eldoret akaenda mpaka kwa kina Diamond akasema ako na mtoto wa Diamond amemzaa, wakamfukuza. Na
Entitlement macelebs wanakuanga na kuma na walipangi kuma Gigi.
huyo msichana alienda na slippers gani ya mimami? Msichana alienda na slippers ya red kwa miguu. Ametoka Kenya wala wewe ameenda Wasafi TV atalizana Diamond. Haya. Ulizia watu hapa chini wanajua hiyo story. That is true.
Na
Angalia hata huyu amesema msichana alikuwa Eldoret.
Yeah.
Msichana alienda club, Diamond alikuwa amekuja kuperform Diamond Platnumz. Imagine ya mimi walienda one night stand. Huyo msichana alipata mimba. Huyo msichana alisafiri, amezaa mtoto. Na ukiona mtoto wallahi, mtoto anafanya niwagugulie. Busy panda hapa juu.
Mi nilisikiaga hiyo story but sijaiona mtoto.
Guy, mtoto anafanana Diamond Platnumz. Mtoto anafanana, but guess what ya mimami? Alienda mpaka Tanzania.
Ah?
Akagongea kwa geti ya Wasafi TV. Wakangojea, wakaleta Mama Diamond, sijui ndiye aliongea na yeye.
Mm.
Msichana ukimwangalia viatu slippers, amevaa slippers za red. Nywele iko tu hivi. Unasikia?
Mhm. Mhm.
Huyu ameandika ni Gigi Sakina anaku.
Ati Sakina na charaza Diana, no. Wacha wacharazane.
Ati Sakina anakuita.
Wacharazane huko.
Sasa mimi Sakina ananiita mimi nifanye nini?
Exactly. Wacha wacharazane huko.
Juzi Diana Rose alikuwa hapo akisema mtoto wako kwa nyumba. Mimi niko busy hapa tunaongea mambo zetu kwenye Diamond alizalisha msichana wa Kenya. Alafu unajua nini ya mimami? Msichana alienda mpaka kwa Wasafi TV. Lakini acha nikuambie, msichana alidinaiwa. Na msichana mwenyewe ni mrembo. Msichana kutana na Diamond Platnumz alikuja kwa club, alafu akamaliza kuperform, nikaenda naye kwa hoteli. Na hivyo ndio msichana alipata mimba. Google, tafuta msichana wa Eldoret alizaa na Diamond Platnumz, mtu apata ipo. Msichana mpaka leo hii hajulikani. Achana na hiyo. Huyu msichana huyu Mkenya hajazalishwa na huyo the richest man in Nigeria na amekataa mtoto just one night stand. Mtoto hajakataliwa? Umemute.
Wamekataa. Unaona Gigi, shida ya Wakenya wanafikiria ati Diamond kukua Diamond, ati sasa klasi yake ya wasichana itakuwa kina Vera Sidika wenye unasikia wana charge $5,000 kwa night. Macelebs walipangi nunu na wapendi nunu yenye inalipishwa. Wanapenda vitu za free kwa sababu hao ni macelebrity.
It was 2016.
Umpelekee mwili yako, umpelekee matako yako kwa sababu yeye ako na jina, yeye ni celebrity. Hivyo ndio vile wanafanyanga.
Alafu unajua nini na happening ya nani Cinderella? Wengine wanaendanga kutoa, wanaenda wanaambiwa watoe sadaka, wakuje watafute wasichana wamefanya vitu, wanakuja kulala na wewe, inakuwa sacrifice. Trust me. Nyie hamjasikia. Lakini huyu msichana mwenye alienda tu akalala ya mimami, huyu msichana mwenye alienda akalala tu na Mnigeria. Huyo Mnigeria nikamgoogle hivi na mwanaka kwa ile chama ya matajiri. Unamjua huyo Mnigeria? Sijui anaitwa Kubana Chief.
Si mimi ndo nililipua story yake akiteseka. Ni best yangu for 15 years.
Huyo msichana na mtoto ni kweli ni huyo mbaba.
Walai Gigi ni mimi, wacha nikwambie, mimi ndo nilimwambia huyu baba hata ni celebrity. Yeye alinipigianga simu akiwa Nigeria. Kwanza aliniuliza ako na mtu mwenye anatembea na mabodyguards na maboys wengi, na huyu mtu akipatana naye anamwambia hataki kumwona ameshika simu, so haelewi status ya huyu mtu, but vile anasalimiana hizi masign, vile anasalimiwa vile nini, yeye anaona kama huyu mtu ni ritualist. Nikamwambia anaitwa nani? Uko na picha yake? Ati hana picha. Mlipatana wapi? Tulipatana kwa restaurant, nikitoka yeye akiingia. Anaitwa nani? Ati Pascal Okechukwu. Nikamwambia Pascal Okechukwu anatembea na bodyguards, ni mnono excess. Wewe uongelei chief priest? Nikamwambia wacha nikutumie picha. Nikamtumia picha. Akaniambia ah, hata nilikuwa nasikia maboys wakimwambia CP CP. Nikamwambia CP si ndio chief priest? Ndio huyu dem akajuanga chief priest ni nani. Wakaendelea kudate, walidate. Unaona, wacha not kudate. Walienda hiyo si one night stand Gigi, uko very wrong. Wakwenda one night stands. After 3 days ndio walikulana. Huyo mbaba akawa analamba beshte yangu kuma sana. Badala ya kudinyana, anapanga pilo ine, analamba kuma sana. So nikaambianga huyo dem hapana, ni mnono, So muunderstand, hata unampangia pillow, ule ni bilionea, akikupenda amekupenda, life yako itabadilika. So alikuwa ananyonya nyonya kuma, tukaanza kuulizana ama anapaka dawa kwa mdomo, anakunyonya huku chini akikuwekea dawa. Juu mbona anachindia kwa kuma, anataka tu kila saa anyonye kuma. Mpaka udem alikuwa ananiambia kuma imefura. Ai, nikamwambia hapa.
Yami mami.
Alilambwa kuma vibaya kabla ya kupewa mimba. Alilamba kuma paka ikakaa ni kama imepump. Nikamwambia mkataze kama, alafu hata hajui kulamba nini, analamba kama anauma, unaelewa? So akaniambia ako na maumivu huku chini, nikamwambia hey, huyu mtu amekulamba kuma. Nikasema bilionea ameinamisha mdomo hivi akakulamba kuma, kwani kuma yako inakaa aje? Unaona? So tulikuwa tunaongea hizo story, kuongea hizo story after
Yami mami, kwani umeenda mbali?
Mimi hata naangalia huyu msichana mwenye wa Eldoret mwenye ako na mtoto wa Diamond na ni wa kitambo huyu mtoto.
Utamgoogle. Utamgoogle, ngoja utaona.
Yeah, nimemgoogle, imagine.
Huyo madamu alilala. Huyo madamu alilala Likoni police two times.
Umemuona?
nani huyo?
Mmemuona?
Nimemuona.
Sina hiyo story tuliyoifanya hiyo story.
Nani huyo?
Alafu Yami Mami, usisahau huyo Nyagi TV anajulikana.
Mimi pia niko. Guys, tunyorose King Master au mnaonaje? State House family. Tunyorose King Master.
Jana ulipata lion siku moja. Umeimba usiku yote.
But mimi nimezoea na Lion. Mimi nimezoea Lion. Waja King Master, mimi nimepata Lion ngapi kwa hii app?
Wewe umepatana lion mingi lakini hujapatiana lion wewe.
Sasa hiyo imetokea wapi?
Ukienda mahali penye game iko
Sasa hiyo ndio wivu. Hiyo ndio inaitwa wivu.
ngoja, si wivu. Wewe ukienda kwa game ama umeenda pahali unafinya roses.
Sasa hiyo ndio wivu. King Master, hiyo ndio wivu.
Ah, mimi siwezi kuwa na wivu na wewe, siwezi.
Otherwise King Master uko poa, naona uko fresh.
Yeah.
Uko sawa eh.
Unajua sahi mimi nakaa kwa kiti na ni massage. Hii kiti na ni massage hii.
Hiyo kiti iko wapi mali unaifinya nayo?
Wewe unakuwa unaingia.
Sema hiyo kiti haina massage, si mimi najua.
Ngoja, si we wache kelele. Sawa. Unaona hii ni nini? Unaona hii kitu? Unaona hii kitu?
Aha.
Hii. Hii, unaona hii?
Aha. Ah.
Wacha ni connect hapa.
Mbikiwa King atumiwe.
Haya, unaona hii?
Eh, nikupe together. Kuna one of my gifter is daring you.
Hadi?
Amesema upewe lion anipe together, together as one.
Eh.
Eh? Wewe uko na hata mtu anaweza kupea lion?
Hakuna, mimi sina. Heri wewe uko nayo.
Eh? Si mlikuwa na cloud chase na wacha cloud chase ya upusi bwana.
Sergio, mambo? Nani amesema tuna cloud chase umekazana na hiyo kitu?
Kulikuwa na cloud chase na Emma.
We, hebu kama unataka kucheza game ucheze game. Na kama unataka kuita jina za watu hapa nitakuangusha uende ukiendanga.
Tucheze game bwana, tuache upusi.
Ala. Haya.
Ah, kutisha pia usitishe.
Sasa unaona hii?
Ah.
Ngoja, ngoja kwanza.
Inawekwa wapi?
Niweke vizuri. Ngoja.
Sasa wanaume wanaonyesha title deed, wewe unaonyesha viti. Viti kuna massage.
We naye without you venye ulikuwa hapa kwa tap tap ungekuwa unaonyesha watu nini?
Wanaume wanaonyesha title deed bwana.
Na kuuliza ngoja, na kuuliza without wewe kukua hapa kwa tap tap na hii kichwa kubwa yako kama yangu.
Wewe unatuonyesha viti ya massage.
Ungekuwa unaonyesha watu nini?
Sio tap tap, mi tap tap gani? Mimi ujabu King Master, mimi nimetoka mbali kwa hii app.
Ungekuwa unaonyesha watu nini bwana? TikTok imekuinua my friend.
Eh?
Ungekuwa unaonyesha watu nini? Hii ndio sasa uwivu, uwivu ya kiti yangu juu wewe hauna.
Haya, weka kiti ya massage tuone ana ina massage aje baba?
Sawa? Wewe uko na uwivu juu hauna hii kiti. Hii ndio sasa uwivu. Sawa?
Sasa wewe kitu unaweza cheza ni kiti na wacha nikwambie ni kiti yangu ni hii. Hata hiyo yako naweza afford, let me tell you. Kiti yangu ni hii. You see? It's a very comfort kiti.
Ah, mi bado sijanunua kiti, mi bado nakaa kwa kitanda na hii.
Mimi kiti yangu ya mboka ni hii.
Hiyo ni kiti ya mboga.
Eh. Na gifta yangu amekudea. Utumie lion na nitumie the get together, together is one, together, together is one.
Aya, unasikia hiyo kitu?
Unasikia nini?
Unasikia kitu inaguruma?
Nini kiti yako?
Eh.
Inaguruma.
Unasikia ama usikii?
Sasa mimi nasikia niko na wewe hapo grades amen. Ina massage.
Haya. Wacha nikuwekee usikie eh. Unaisikia?
Eh, naisikia. Umenishinda, nimekubali mikono juu na surrender. Mimi umenishinda. Uko na paka mashini na uko na paka mguu kiti na massage mtu.
Ai. Ai, ah.
Eh?
Eh, kunayo.
Hey, umenishinda.
Hii nini? Inawaka.
Umenishinda.
Sasa niangalie remote.
Hiyo ni pesa ngapi hiyo kiti?
Eh?
Ni pesa ngapi?
Hii ni 20,000.
Ati?
Ni 20K.
Pesa ya nimenunua nayo kiti moja ya kinyozi sijui mara tano.
Ati kinyozi.
Kiti yangu ya kinyozi ni 50,000 moja. Siku tatu.
Sasa unaweza nunua ingine tena.
Eh?
Si unaweza nunua ingine?
Si uongo, kiti yangu ya kinyozi ni 50,000 na niko nao tatu.
Wewe nunua kiti ya mboka, acha kelele. Ni nini unaniambia kiti ya kinyozi? Kwani kiti ya kinyozi unakaa hapo sasa hivi? Unakaa kwa hiyo kiti ya kinyozi?
Aya, congratulations kwa kiti ina iko na massage.
Acha nizime kwanza.
Sima isije ikakunini. Na nilisikia we pia unakula nini booster.
Kukula booster ni?
Una meza zile booster.
Nani amesema?
Ah, nilikuwa kwa pilika pilika tu nikasikia.
Nani alisema? Niambie sasa ni chambe
Ati una meza zile booster, zile ya kuboost, zile ya Peter Kioi alikuwa na meza na MCP.
Ndio nasema, hebu niambie ni nani amesema.
Eh?
Niambie ni nani amesema. Na
Ah, sitaki vita.
ngoja, na nilikula hiyo booster kama niko na yeye. Niambie ni nani?
Amesema, alisema ulikula booster.
Nani?
Sitaki kumention people names.
Hakuna, ule sana siwezi mkulia booster. Ule nilicharaza matako yake akashika mimba. Kwani ni kesho?
Ngoja tuache hiyo story.
Nijaribu hapo sasa hivi. Watu wa move on bwana.
Eh?
Ndio move on. Anase move on. Sani antire oda. Mimi niko kwa nyumba yangu. Na niko hapa.
Eh,
Sasa hii nilikuwa nimesikia kuna aliambia mtu mwingine, "Eh, unatembea na huyo. Huyo anataka kunimaliza. Eh, mweri mtu wa kwetu."
nilisikia wivu ilikuwa kwa ulionekana na Jenny.
Umondi. Wachana na story ya Jenny, wachana na story ya Jenny.
Eh? Eh? Sikusikii. Nini bana simu yake?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.